Shangaza. Yaani nikwambie, asilan abadan siwezi kuolewa na wewe. Sio mimi tu na nafsi yangu, hata niwe maiti kamwe sitokaa nije kuolewa na wewe.
Batata, nishaba bolio, nishaba emigisha yanyu, nishaba mpaka bazi batate nkuruza, bamaye nkuruza, nimbashaba muno mundetere akabaza karandetere omukazi wange tugarukangane, bambone ambone anyende anyende nanye mwende nimba mpaka akabazi kanyu. Nimbashaba muno emizimu ya batata, emizimu ya batata enkuru, emizimu ya bamawe, emizimu ya bamaye nkuruza, nimbashaba muno munkolere obwambi, munyambe munyambe, nimbashaba muno, nimbashaba batata.
Nimekuchelewesha jamani. Hatuondoke tu, maana hatuna hata muda wa kupoteza.
Kano nataka mchanga wa nyayo zake.
Masha,
Bila shaka.
basi imeisha.
Habari zenu jamani.
Safi, kwema bana.
Masha, mbona haraka haraka hivyo?
Tuna haraka, kuna sehemu tunaenda hapo mara moja.
Vipi, kiatu chako hakijakusumbua?
Ah, kiatu hakijanisumbua tena kiukweli, nahisi umekishona inapotakiwa.
Si unajua tena dokta lazima ajue hali ya mgonjwa. Samahani, naweza kukiona?
Banda, kuna sehemu twaenda, tukirudi atakuletea.
Ni kweli banda, tunawahi. Subiri, subiri, subiri.
Sio mara moja.
Mbona unarudi?
Muda ushaisha, usaili wenyewe pia ushaisha.
Umeisha?
Latifa, kwa kote ndo tumeishia hapa. Usisikitike lakini, umesikia? Huenda wakati huu ilikuwa sio bahati yetu. Tujaribu tena wakati mwingine, sawa?
Sawa.
Usisikitike. Basi ondokeni.
My baby good morning. Itika, how are you, how are you? Mi siko fine toka jana usiku, misipoko na Tuhan, mi pressure ya juu, naogopa vinyani visiku iwe maibu. Ah, kwake natolewa miba, wasamaki kale kale. Ah, ananilisha na shiba, kisha ananipa pole. Anana, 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 penda shana, I love you mama, nataka gombana, tulize mishono, tunajuana, tachoka midomo.
Shoga yangu, una kipaji kweli, anajua kuimba. Ipo siku na yeye Mungu atakujalia utatimiza ndoto zako.
Na imani ipo siku nitatimiza ndoto zangu.
Ni watoto. Hamjaona sehemu yote ya kukaa, mmekaa barabarani hapa, mimi napita, amnipishi. Nyinyi mmefundwa kweli nyinyi?
Kwa hiyo njia yote hujaiona au?
Sasa mtakuja kukiona cha moto.
Shoga yangu, wamwona ule mzee eti atakamtolee posa Masha.
Na uzee ule. Ujana wake leo huko uzee akampa mtoto watu.
Ndo hapo shoga yangu.
Salimu, habari? Oh. Ndio.
Nzuri Sauda, mzima wewe?
Mimi ni mzima, namshukuru Allah. Ndio unafika ama ulishafika? Maana njia unaoenda sio ya kwenu.
Mimi ndo nafika Sauda. Ila nimeona sio vyema kwanza nifike nyumbani kabla sijamsalimia Masha. Kwanza nifike kwa Masha nimuone, after then ndo nifike nyumbani.
Salimu, pole.
Pole ya nini tena Sauda?
Salimu, huyo Masha unaomzungumzia ameolewa na mzee Ngadu. Ni mwezi sasa umeshapita.
Eti nini Sauda?
Nadhani umenielewa na umenisikia. Ni vema tu urudi nyumbani kwenu.
Sauda. Akanana, akanana kaile kona, kaile, kaile nikiogola, polyoba mawe akanana, akanana kaile kona, kaile, kaile nikiogola. Ah, mke wangu umeamka?
Shoga, kama Salimu amerudi na kuwaje kuhusu Mzee Ngadu?
Yaani sielewi. Yaani hichi kijiji ni kidogo lakini kitachimbika. Ule mzee ana dogo.
Wewe. Ah, sio kwa maafa hayo.
Yaani ndo sielewi. Yaani nakwambia, yaani kutakuwa na vurugu hatari.
Lakini ndugu yangu, inawezekanaje Masha kumwacha yule handsome boy wa mji kwenda kumfuata yule kibabu aliyekomaa kaa nazi?
Yule mimi nahisi kampuzi. Maana sio kwa akili zake. Yaani sielewi.
Za saizi.
Salama.
Unamwona amepita kucha na kidole.
Wewe na mzee Ngadu.
Ehe, anaenda yani ni cha wake, anaenda kumwambia yote yanayotokea duniani hapa.
Basi ishafika hiyo.
Asilani abadani, huwezi kuondoka kwenye maa yangu. Ushawahi kuona jiko linakaa mbali na moto?
We mzee, naomba uniache niende, nisije nikakupigia kelele nikakujazia watu bure hapa.
Jaribu.
Msaada!
Ah, huwezi. Hapo umefika, ni mwendo wa kukupelekea moto tu. Kwanza ngoja niwahi kwenye kikao. Dogo. Nawashwe. Fumba macho.
Mkuu, una imani huyu dogo anaweza uchawi?
Ataweza. Ameni. Hapa kila kitu kishakaa sawa. Simame.
Ni kuna kitu gani kimenikuta na nimefikaje hapa? Kila nikitaka kuondoka naona nashindwa. Mungu nisaidie mimi. Fanya nini?
Yaani tokeo umenifundisha kusuka sijasahau, na nimekuwa mwepesi hapa navyotiririka.
Na mimi napenda unavyokuwa unanisuka.
Hata sijali. Tayari.
Tia. Vimekaza eti.
Sasa Masha, nataka nikwambie kitu.
Niambie.
Najua natambua kuwa mimi nataka kusafiri.
Ndio.
Masha, naomba nitunzie penzi langu. Naenda kutafuta maisha. Nikirudi nitakuoa. Nitakuoa na utakuwa mke wangu. Nakupenda sana Masha.
Sawa. Usiwe na wasiwasi. Mimi naomba tu nikuahidi kitu. Nitakutunzia penzi lako. Kamwe katika maisha yangu siwezi kumpa nafasi mwanaume mwingine yeyote. Hata hivyo nitakukumbuka sana, kwani siwezi kukaa mbali na wewe Salim.
Masha, inawezekanaje hili? Okay, sawa. Ila ngoja nikawape shuhuda macho yangu. Masha, hivi ni kweli?
Wewe ni nani?
Ni Salim mpenzi wako.
Sikujui. Karibu mume wangu.
Asante mke wangu.
Masha, umeolewa na mzee?
Ni mzee?
Ndio, wewe mzee.
Wewe unanikokea moto? Eh? Kijana.
Ndio wewe mzee. Haujioni? Hivi ulikosa nini mpaka unakulewa na mzee Masha?
Jiangalie kijana.
Wewe mzee usininyoshie kidole.
Nakwambia atakufanyia kitu kibaya sasa hivi.
Haunijui wewe. Usinisababishe nikumbuke matukio ambayo nilishakufanya nyuma. Nitaka kuharibu sura yako hiyo mara moja hiyo.
Wewe mtoto laini laini wewe, yani unaonekana kabisa hata yani biskuti yenyewe kipewa huwezi kung'ata. Mimi kweli unifanya nini chochote mimi? Eh? Mtoto laini sana wewe, huwezi kunifanya chochote. Nitakufanya vibaya sasa hivi.
Unasemaje wewe?
Kangu twenzetu ndani.
Salim. Salim. Baba.
Akili yangu iko mbali sana.
Nakuona. Nakuona ndugu yangu. Yaani nimekuita mara tatu.
Unajua nini Lufyambo? Kumbe mzee Ngadu ni mchawi.
We. Mzee Ngadu ni mchawi?
Ndio, ni mchawi.
Wewe amekwambia nani kama mchawi mzee Ngadu?
Unajua nachokuelezea huwezi kuamini, ni kitu ambacho kimenitokea mimi live. Mimi nilienda pale nyumbani kwake. Na mimi nilienda kwa ajili ya Masha. Wakati naongea na Masha, ghafla yule mzee kaja. Basi nikaanza kuzozana na yule mzee. Yule mzee akawa ananiongelea maneno ya kejeli, nikapata hasira. Nikataka kumshika nimpige. Yule mzee kayayuka, yayu!
Wewe bwana wewe. Wewe unachokiongea unaweka nacho au umetoka tu huko leo umepanga uje unienjoy enjoy.
Ni kitu ambacho nipo serious.
Sasa basi kama umeshajua mzee Ngadu ni mchawi, basi achana na Masha.
Kirahisi rahisi.
Wewe sasa hayo utakuwa unatafuta mengine. Umeshaona tukio live. Eh?
Sikiliza nikwambie. Mi Masha siwezi kumwacha. Nitapigania mpaka tone langu la mwisho la damu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haukubaliani na ulichokiona sasa?
Upo sahihi. Lazima Masha arudi kwenye mikono yangu.
Sasa kama utapigana mpaka tone la mwisho la damu, ulikuja kufanya nini? Ulikuja kuniomba ushauri wa kazi gani? Ushauri wangu kama ndugu yako nakupenda. Kama umeshajua mzee Ngadu ni mchawi, Masha mwenyewe anakaa kwa mzee Ngadu, achana na Masha. Sasa kama hutaki kukubaliana na ukweli uliouona kwa mwenyewe kwa macho yako, umekaa hapa mwili uko hapa, hizo fikra zako sijui ziko ahera huko zishaanza kwenda ahera, mimi sijui. Sasa shauri yako.
Rafiki yangu, kama hauna cha kunishauri zaidi nimpate Masha, basi naomba bora uondoke, niache peke yangu hapa.
Ndugu yangu, mimi nimekwambia, nimekushauri kwa sababu nakupenda. Nimekwambia umeshajua mzee Ngadu ni mchawi, Masha anakaa kwa mzee Ngadu. Achana na Masha.
Okay. Acha nikuache baki kuongea na mti.
Hey.
Banda.
Naam mkuu.
Unajua kwa nini nimekuita hapa?
Hapana mkuu.
Nimekuita hapa kupa miko ya uchawi. Miko yetu ya uchawi, cha kwanza, sisi tupo kama wezi. Mwizi umpige, umgaragaze, hawezi kutoa siri alionayo. Kwa hiyo na wewe hutakiwi kutoa siri ya kambi yetu. Ukitoa siri itakuwa halali yetu. Tunakuua, tunakula nyama yako, maisha yanaisha. Cha pili, sisi wachawi tukikutana mchana hatujuani. Awe dada yako, awe kaka yako, awe jirani yako, niwe mimi, hatujuani. Tunakutana usiku kwenye kazi zetu. Kingine, sisi pia tuna siku yetu maalum ya ibada. Waislamu inajulikana ni Ijumaa, Wakristo Jumapili. Sisi siku yetu ni Jumanne. Sawa? Mwiko mwingine, sisi tuna sadaka ya kutoa.
Lazima utoe sadaka. Mimi si unaona sina mke, sina mama, sina baba, sina mtoto, wote shatoa. Huyu Masha unayemuona sasa, eh? Masha huyu unayemuona sasa hivi nimemuoa kwa sababu ya ujeuri wake, na namnyenga nyenga pekee pekee moto, kintamtoa sadaka na yetu. Sasa na wewe takiwa utoe sadaka, baba, mama, awe wadogo zako, itabidi utoe nini? Sadaka. Sawa?
Ndio mkuu.
Kingine kishaingia kwenye chama chetu, takiwi kutoka.
Karibu.
Eti, oh, nataka kuwa mwimbaji, nataka kuwa msanii. Kiko wapi sasa? Yaani usanii wako wote, malengo yako yote yameishia kwa mzee Ngadu. Mzee mbaya kama huyu.
Sikufahamu kwanza, unajua.
Yaani jinsi ulivyokuwa unanata we dada. Unalinga mtaani. Oh, sijui nini, Salimu, namsubiria Salimu. Kiko wapi?
Alafu sasa ni hayo maneno ambayo unaongea, ungeongea na mtu ambaye unafahamiana naye. Sikujui, hunijui. Hayo yote yanatokea wapi?
Yaani nakwambia hivi, hutokuja kunielewa na hautonielewa mpaka mwisho wa kifo chako.
Jamani. Haki ya Mungu, hii kweli dunia. Yaani hiki kiumbe sijui kimetokea wapi. Simjui. Yaani from nowhere tu anakuja huko ananiambia mambo ya ajabu hata mimi simuelewi jamani. Haya.
Salim vipi?
Safi mambo.
Poa mzima?
Mimi mzima.
Za kwako?
Safi.
Niambie za masiku.
Chikunde. Mimba tena?
Mm-hmm.
Hey, ina baba lakini?
Inaye baba yake kajaa tele. Hivi utapewa mimba bila baba? Atakuwa ameshushwa au kaja na upepo?
Sawa.
Haya, pole mwenzangu.
Pole? Pole ya nini tena?
Kuna asiyejua kijiji hichi kwamba Masha wako kaolewa na Mzee Ngadu?
Chikunde, ni kweli unachokisema. Ila maji yakimwagika hayazoleki. Kwa hiyo tuachane na hizo habari.
Ndugu yangu Salim, nikushauri kitu. Masha zile sio akili zake.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hangaika. Mimi naomba nipite na haraka. Nimechoka.
Aisha, afadhali tumekutana. Mimi nilikuwa na jambo langu.
Jambo gani?
Nataka tumwangushe Mzee Ngadu.
Kwa nini?
Yaani mimi nataka ile nafasi yake niichukue mimi. Kwa hiyo mimi na wewe tukiungana, kwa kuwa wewe una mawasiliano na wale washirika wa Mtwara, ukaongea nao tukashirikiana ili tumwangushe Mzee Ngadu. Utawala wake mimi niuchukue mimi.
Lakini unajua Mzee Ngadu alivyo na nguvu, kijiji kizima wanamjua. Ana nguvu sana. Je, tutaweza kumwangusha kweli?
Tukikusanya nguvu na hao wa Mtwara Aisha, Mzee Ngadu tunamwangusha, na nakuahidi nikishapata nguvu nikawa mkubwa, unakuwa chini yangu, unakuwa wa pili baada yangu, na ile minyama ile minofu minofu unakula wewe.
Nitajaribu, lakini Mzee Ngadu ana nguvu sana.
Sasa tutajaribu, tutaweza. Yaani ikiwezekana hata nguvu tukiwa nguvu ndogo na yumba yumba, tutaenda hata gambushi.
Nitajaribu, nitaitisha kikao vijiji vyote vya kanda zote, tuonge nao, tuone tutalifanya vipi.
Aisha, nikikukumbusha kitu kimoja, kama kanuni zetu zinavyoenda za kichawi, siri yangu mimi na wewe. Aisha, ukinigeuka sio kuangalia usoni.
Nimeidaka hiyo.
Ndugu zangu, hapa kati yetu kuna masnichi. Kuna masnichi. Sasa ole wenu, mimi nawajua. Sawa? Mimi nawajua. Mtu yeyote akiendelea na usinichi, mwili wake utakuwa halali yangu, nitamla nyama. Eh? Nanielewa? Mimi na uwezo mkubwa, naweza kuunganisha ardhi na mbingu, naweza kuunganisha bahari na nchi kavu. Yeyote atakayejichanganya ninaye. Katika chama chetu sitohitaji mtu yote sinichi. Huo ni umama. Sawa? Haya. Unaenda?
Naenda dukani.
Sasa hivi naonekana kalitambua huyu. Ngoja kuongezea hela kidogo na kitu kanunulie.
Aisha, kwani umenigeuka? Kwa nini umekeuka masharti ya uchawi Aisha? Na nilikwambia Aisha, endapo utanigeuka mwili wako utakuwa halali yangu. Umefanyaje Aisha?
Hapana, mimi sijakugeuka. Kipaji hichi mimi ninacho tangia utotoni. Bibi yangu na babu yangu walinirithisha wakiniamini, ndio maana wakanipa mikoba. Na kwa nini nikusaliti wewe?
Kama hujafanya wewe, Aisha atakuwa ameenda kuongea nani? Na tulikuwepo mimi na wewe tu. Watu wawili tu. Imekuwaje? Imekuwaje hii swala limefika kwa Mzee Ngadu?
Nini sababu ya kuniitia huku mafichoni?
Aisha,
Hakuna jambo kubwa sana, lakini ni kitu kimoja tu. Nilikuwa nataka kujua lile jibu langu unalifikiriaje? Maana umekaa kimya muda mrefu sana Aisha.
Nilishakwambia haitawezekana kwa sababu hatuwezi kuchanganya mapenzi na kazi, na unajua kabisa hivyo vitu haviwezekani.
Aisha, unajifanya bado unaendelea kuwa mgumu eh? Eh? Kuna kitu ukijui Aisha. Aisha, najua siri yenu kati yako wewe na Sauda. Najua njama mlioipanga kuhusu Mzee Ngadu. Sasa endelea kuwa jeuri, endelea kuniletea kiburi, alafu nitachokifanya. Nitasema kila kitu kwa Mzee Ngadu.
Sasa Lufyambo, kwa nini mambo yote hayo yafike huko?
Ah, si ndio unavyotaka? Si unavyotaka? Sikiliza, Mzee Ngadu, hichi kipindi Mzee Ngadu ana hamu ya nyama, ana hamu ya kula nyama. Sasa nitamwambia kila kitu, na nikimwambia Mzee Ngadu, mnavyomjua hatowaacha. Na hivyo ambavyo mmenona nona eh? Yani wewe na yule mwenzio yule mlivyonona nona hivyo, Mzee Ngadu atanipandisha hata cheo. Yaani Mzee Ngadu atafurahi, atanipandisha hata cheo atanipandisha. Sasa endelea kuwa kiburi. Basi ni kiburi.
Kwa nini lakini? Yaani amna Sauda, mimi sija kusaliti. Ila ile siku ambayo mimi na wewe tulikutana, Lufyambo alitusikia na imani kuwa Lufyambo atakuwa ametusaliti sisi, atakuwa ameenda kumwambia Mzee Ngadu, ila sio mimi Sauda.
Sawa Aisha, nimekuelewa. Aisha, nikigundua unanisaliti, nakupa nafasi ya mwisho ufuatilie. Nakupa nafasi ya mwisho uifuatilie. Aisha, nikigundua unanisaliti, Aisha, mwili wako utakuwa halali yangu, sitokuangalia usoni hata mara moja. Nimemaliza.
Bila shaka ni Lufyambo. Sasa atanijua mimi ni nani.
Ah, pamebadilika sana. Hivi ndio huku kweli? Pamebadilika sana sasa hivi. Ah, mambo shwari mzima?
Poa, kwema. Mzima bila samahani.
Samani, nilikuwa naulizia kwa Mzee Ngadu, maana ni muda mrefu sana sijaja huku.
Ni huku huko hujapotea. Unaenda hivi, ukikunja tu hapo utakuta kuna mwembe mkubwa, ndo hapo hapo.
Kona ile pale ya kwanza. Sawa. Asante. Samani, unaitwa nani?
Masha,
Masha. Unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
sina simu.
Hilo tu dada.
Haya.
Ah. Hapa ni kuokota embe chini ya mnazi hapa. Ah. Ngoja nifike kwanza nyumbani.
Nakusikiliza.
Sasa ndugu yangu Banda, mdogo wangu wewe, kwa umri uliokuwa nao ulipaswa uwe shule eh? Unashika taba ya nini eh? Umri uliokuwa nao unapaswa uwepo shule. Uchawi hauwezi kukusaidia chochote.
Zaidi unakupotezea muda na kukuharibia maisha yako. Achana na uchawi. Kama ingekuwa uchawi unasaidia watu wangeenda kutumia uchawi kwenye mabenki, kwenye mataasisi makubwa, wangeiba, lakini hawajawahi kuweza kutumia. Achana na hivyo vitu na hao wafuasi wako wanakuharibia muda wa kupotezea maisha.
Sikia da Chikunde, haya ni maisha yangu. Mimi nimeamua kufuata njia ya maisha yangu. Mimi ndo najua.
Maisha yako.
Mimi ndo najua hichi sahihi, hichi sio sahihi.
Hey.
Unanielewa? Kwa hiyo sitaki unichunguze maisha yangu. Fuata mambo yako na mimi nifuate ya kwangu. Unajua hiki mkuu anakipenda, na ukiendelea hiki kitakuwa lali yetu. Si unajua ninavyopenda uchawa, tenda kupandishwa cheo.
Lufyambo, naona umeamua kunisaliti, si ndio? Nimekupa kila kitu unachokitaka, lakini bado umeamua kwenda kunisaliti. Sijapenda.
Aisha, sijakusaliti Aisha, eh? Sijakusaliti.
Hapana, umenisaliti.
Yaani mimi mwenyewe Aisha nilishangaa pale kwa nini mzee Ngadu kaongea maneno yale. Yaani mimi mwenyewe nilipigwa na butwaa. Eh? Aisha.
Umenisaliti. Umenisaliti. Lufyambo, kwa nini umeamua kunisaliti?
Aisha, unataka kunielewa. Alafu mimi Aisha, mimi ni kama kaburi. Mimi ni kama kaburi, siri zangu waga hazitoki nje, nabaki nazo mimi mwenyewe Aisha. Sijawahi kuongea na mtu yoyote kile kitu ambacho nimekifanya au niliahidi kwako Aisha. Yaani Aisha, hapa cha kufanya sasa, mimi na wewe tuungane, eh? Tuungane, tuunganishe nguvu ili tutafute hapa katikati ni nani ambaye pengine labda kajaribu kuingia kati yetu Aisha.
Unajikosha. Unajikosha kwangu? Angejuaje? Hata kama angejuaje hili?
Aisha, sina haja ya kujikosha. Najikosha kwa lipi Aisha? Najikosha na kwa nini nijikoshe? Eh? Isipokuwa tunachotaka kufanya Aisha ni kitu kimoja. Mimi na wewe kama nilivyokuambia, tuunganishe nguvu. Tuunganishe nguvu afu tuwe pamoja. Alafu tutafute alipo hapa katikati ni nani Aisha.
Ikitokea ikawa ni wewe, sitakusamehe.
Na ukijua kama mimi sijakusaliti Aisha, unafanyaje sasa? Utafanyaje? Eh? Utaongeza mapenzi, si ndio?
Karibu.
Wenyewe.
Karibu.
Dogo vipi?
Fresh.
Hapa ndo kwa mzee Ngadu?
Bila shaka.
Sijui nitakuwa nimemkuta.
Hapana. Unaweza kumsubiri ila.
Karibuni.
Asante.
Sijui niwasaidie nini?
Sijui unanikumbuka?
Wewe? Hapana, sikukumbuki.
Dada, si tumekutana pale wewe.
Sikukumbuki kabisa.
Wewe ni mhusika humu ndani?
Hapa ni kwangu. Karibuni.
Dogo, huyu ni mtoto wa mzee Ngadu?
Hapana, ni mke wa mzee Ngadu.
Mke wa mzee Ngadu? Mtoto mdogo namna hii?
Sikia bro, fata kilichokuleta. Yaliyopo hapa hayakuhusu. Nadhani unanielewa.
Nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga, ila mama yako mchawi. Nyakato nyakato majanga, tumekuja kuteleza, oh, tunapanda vibajaji. Nyakato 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 majanga, nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga, nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga. Kuja kuteleza majanga, ila baba yako mchawi, baba yako, ila baba yako mchawi, tumekuja kuteleza majanga we.
Mayope.
We nyakato nyakato majanga we, we nyakato nyakato majanga, nyakato nyakato majanga we, we nyakato nyakato majanga.
Salimu, habari yako?
Salama, kwema?
Kwema kabisa. Hii ujio wako lini?
Nina kama siku ya 4 sasa hivi.
Aha. Najua kila kitu ambayo imekuleta wewe. Hii ujio wako ina jambo.
Ndio, umejuaje?
Kila kitu inaendelea hapa kwenye hii kijiji najua. Ila sasa umekuja siku ambayo sio ya kazi. Uje kesho asubuhi alfajiri kabisa kabla jua haijachomoza. Nitakusaidia.
Mayope, nahitaji sana msaada wako. Tena sana sana sana.
Usijali, wewe kesho asubuhi uje kilingeni yangu pale.
Okay, sawa. Mimi nimekusikia vizuri. Acha nikuache uendelee na majukumu yako.
Haya.
Wewe nyakato nyakato majanga, nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga, we nyakato nyakato majanga we.
Ndugu zangu, nimewaita hapa kwa jambo moja, yote kuhusu Mzee Ngadu. Mzee Ngadu haonekani hapa kijijini. Kati yenu kuna mmoja hata mmoja ana taarifa lake hapa kuhusiana na Mzee Ngadu hapo kwamba yuko wapi?
Hapana.
We haufahamu? Kwa hiyo hakuna hata mmoja anajua habari ya Mzee Ngadu kwamba yuko wapi?
Hamna anajua.
Sasa ni hivi, kwa sababu tuko wote ni washirika hapa, sawa? Natakiwa kwa sababu tuliaisha hapa kwamba hakuna hata mmoja kugeuka Mzee Ngadu, basi wote tuungane. Kuna taarifa imekuja hapa kuhusiana na ujio wa Salimu. Salimu amekuja kwangu. Bahati mbaya hajanikuta kilingeni kwangu pale. Amekuja amekuta na mimi niko shambani natafuta dawa, lakini anatafuta Mzee Ngadu. Kwa hiyo sasa natakiwa tuungane, mimi na nyinyi yote tuungane, kwa sababu ni shirika moja. Tumkabili Salimu. Huyu anaenda wapi? Nauliza nyinyi, anaenda wapi huyu?
Sijui.
Tuko pamoja hapa alafu huyu anaondoka anaenda wapi?
Salim.
Sauda. Sasa unacheka nini mwenyewe kaa kichaa?
Salim, utahangaika sana. Yaani utasumbuka wewe mpaka ukome. Mzee Ngadu ana mtandao mkubwa. Sio kama unavyofikiria.
Sauda, bado unaniweka kwenye mabano. Unamaanisha nini?
Tatizo wewe usimuelewa. Nishakwambiaga kitambo. Sasa uendelea, kinachofuata utakufa. Mzee Na mtandao mkubwa kaniambia. Ndio hivyo.
Sauda.
Nakwambia.
Sauda. Yaani mimi nitakufa. Potelea pote.
Samahani dada. Hivi alichoniambia yule mtoto ni kweli wewe ni mke wa Mzee Ngadu?
Mke wa Mzee Ngadu? Huyo Mzee Ngadu ndo nani?
Dada, wewe umeniambia unaishi humu?
Ndio.
Mara ya kwanza kule tumekutana umesema unijui. Nimekuuliza hapa umesema unaishi humu. Sasa hivi nakuuliza unasema umjui Mzee Ngadu. Kweli?
Simjui Mzee Ngadu ndo nani?
Dada, uko sawa. Nahisi utakuwa na matatizo. Pole. Hili tatizo huwa linakutokea mara kwa mara?
Inanitokeaga.
Huenda hii ndio sababu ya wewe kupoteza kumbukumbu. Sijui unanikumbuka?
Oh, nakukumbuka, na hata mwanzo nilikukumbuka pia.
Kwa nini ulikuwa unaigiza kama unikumbuki?
Hiyo yote ni vile tu nalinda usalama wa maisha yangu. Yule tuliokaa naye hapa, ile ni simu ya Mzee Ngadu. Na haya yote Mzee Ngadu ndo anasababisha.
Hivi nikuulize, hii ndoa ulitaka mwenyewe au ilikuwa kuwaje? Maana nashindwa kuelewa mateso yote unayoyapata hapa.
Hii ndoa mimi sikuitaka. Nimejikuta tu nipo kwenye ndoa.
Kwa hiyo unamaanisha hii ni ndoa ya kiza?
Tuseme hivyo.
Sasa kwa nini usitoroke na angali Mzee Ngadu hayupo?
Hilo linawezekana, lakini vita haikimbiwi. Yaani hapa nilipo kwenye paji la uso wangu nina tochi ya kichawi, popote nitakapoenda watajua. Kwa hiyo nilichoamua ni kushika silaha nipambane tu.
Sasa hizi.
Salama. Mimi niko ndani.
Kuna nini kilichonipita mimi hapa?
Hamna. Kwani kuna tatizo?
Unachokitafuta braza utakipata.
Jamani, mimi nimechoka. Nimechoka.
Aisha, hatupasi kuchoka.
Hapana.
Inabidi tuendelee.
Nimechoka sasa.
Sawa, umechoka lakini inabidi tuendelee.
Yaani tunafanya kila kitu haviendelee. Nguvu zote nimetumia tumuoni, nimechoka.
Inabidi tuendelee ili tujue yuko wapi. La sivyo hatutamuona.
Alafu hapaswi kuchoka. Hapaswi kuchoka, mtafutaji achoki.
Akichoka amepata.
Tunatumia nguvu nyingi. Tunatumia nguvu nyingi. Nimechoka. Najaribu mara ya mwisho.
Wewe umejamba.
Wewe ndio umejamba.
Wewe koma.
Itakuwa ni wewe.
Koma, umejamba wewe.
Umejamba.
Wewe koma.
Umejamba bwana.
Nyoko wewe tumejamba, nyoko wewe.
Au ni wewe?
Una wazimu eh?
Umejamba. Itakuwa umejamba.
Wewe.
Mimi. Nimejamba.
Ndio.
Jamani, yaishe, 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 yaishe. Sawa.
Lakini mbona kama tunatumia nguvu nyingi, tunatumia nguvu kubwa. Yaani kama sawa ni sawa sana kumuua, ni kumuua sisimizi kwa kutumia nyundo. Unajua hivi mimi na wazo eh? Hivi kwa nini tusimtumie yule chawa Mzee Ngadu yule? Itakuwa najua, itakuwa najua.
Chawa Mzee Ngadu.
Itabidi tufanye hivyo. Dogo, kuna kikao.
Mbona sina ratiba ya kikao?
Ni dharura. Nahitajika kwenye kikao.
Sawa, nakuja.
Eti samahani, kwani huyu dogo ana matatizo ya akili?
Kwa nini? Mbona unauliza hivyo?
Namuona anaongea habari ya vikao vikao vikao, katoka kaondoka.
Kuna mtu alikuja hapa, alikuwa anaongea naye. Ndio.
Hichi kijiji hatari.
Ndio jione kina mambo.
Nataka nitoke mara moja niende dukani hapo. Wakati nakuja niliona duka mbele pale.
Sawa.
Ngoja nikanunue kwanza maji.
Aliniambia kuna kikao. Mbona hamna mtu?
Nanumiza.
Acheni, acheni, acheni. Dogo, tuna swali moja tu na tunaomba utujibu. Mzee Ngadu yuko wapi?
Mimi sijui Mzee Ngadu yuko wapi. Acha, unaniumiza, unaniumiza.
Mwache.
Mimi sijui Mzee Ngadu yuko wapi. Mimi mnanionea. Mimi sijui Mzee Ngadu yuko wapi. Na kwa nini muamini mimi Mzee Ngadu najua alipoenda?
Usipoendelea kujibu tutakuumiza. Mzee Ngadu yuko wapi?
Mimi sijui Mzee Ngadu alipo. Mimi sijui. Nachi, unaniumiza, unaniumiza.
Tamu eh? Tamu. Nikiendelea namna hii, nikiendelea eh? Yaani baada ya dakika 5 tu utakuwa kama wale wanaume Kinondoni, wale vidole juu, wale vidole juu wale Kinondoni.
Nakuuliza tena. Mzee Ngadu yuko wapi?
Mzee Ngadu yupo Gambushi, aliitwa na baraza la mawaziri.
Kwa sababu yeye ni mkuu wa wachawi. Alisema nisimwambie mtu.
Dogo, umekiuka masharti ya uchawi. Mzee Ngadu akijua umetuambia, akijua tunajua. Na hivi tulivyomisi kula nyama nyeusi, machaguo ni ya kwako.
Jamaa,
Mimi
wewe ndiye. Ni mara ya pili tunaonana. Ni mara ya pili. Ni mara ya pili. Hivi nikuulize kitu, kuulize. Hivi pale kwa Mzee Ngadu unafanya nini pale? Unafanya nini?
Mzee Ngadu ni babangu mkubwa. Kwani kuna tatizo?
Ah, sawa. Babako mkubwa. Babako mkubwa eh? Sawa. Sawa. Sasa sikiliza. Sikiliza. Hata kama babako mkubwa, unatakiwa kuondoka. Unatakiwa kuondoka. Unatakiwa kuondoka. Tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuna mambo anafanya alafu hayakuhusu. Na ukiendelea kuwa mbishi, eh, unachokitafuta utakipata. Unachokitaka utakipata.
Unajua sikuelewi. Umeniambia ni mara ya pili tunaonana, lakini mimi ni mara yangu ya kwanza nakuona.
Unajua nikikuangalia hivi nakuona ni mkubwa, ni mkubwa, lakini kumbe ni kadogo, ni kadogo hivi. Yani ni kadogo hivi kama kagololi kale kagololi ka baskeli. Yani ni kadogo. Sikiliza, yote kwa yote unatakiwa kuondoka. Hata kama ni kwa babako mkubwa, unatakiwa kuondoka. Ukiendelea kuwa mbishi, futi sita inakuhusu.
Masha! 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 Masha!
Vipi Sauda?
Twende.
Wapi?
Twende.
Haya.
Aisha, unajua cha kwanza mimi nafurahi tukiwa tunakaa kama hivi, unajua eh? Lakini pia Aisha, kwa kuita kwangu hapa nina jambo.
Jambo gani?
Aisha, hivi kweli kabisa umekaa umeridhia kumsaidia Sauda kuwa ndo mkuu wa Kilinge eh?
Ya, kwa sababu alikuja kuniomba msaada nimsaidie. Kwa hiyo kwani kuna tatizo gani?
Shida ipo, shida ipo Aisha. Aisha, ukumbuke kwamba marehemu babu yako aliwahi kuwa na cheo kikubwa sana kabla. Sawa. Sasa kwa nini wewe unaonyesha udhaifu? Huu ni kama udhaifu unaonyesha. Sikiliza Aisha, mimi kiu yangu kukuona siku moja wewe ndio umekuwa mkuu pale Kilingeni. Eh? Aisha. Mbona kama unachelewa hivi kuwaza? Sikiliza. Ebu achana na mawazo ya kumsaidia Sauda kuwa mkuu pale Kilingeni. Mimi nataka hiyo nafasi wewe ndio ikamate.
Lakini Kwani kuna tatizo gani yeye akiwa mkuu?
Nisikilize. Sio kumgeuka, sio kumgeuka. Shida ni kwamba wewe Aisha una nguvu kuliko yeye. Yaani nguvu zako wewe hazifikii Sauda. Hazifikii hata robo. Sasa unawezaje kuwa kibaraka wa mtu ambaye umemzidi kila kitu? Aisha, hebu amka. Upo kwenye usingizi wa aina gani Aisha? Eh? Yaani mimi kiu yangu kuona wewe ndio umekuwa pale juu, unagawa majukumu, unamtuma Sauda fanya hiki, Sauda fanya hiki. Eh? Yaani mimi ndo nitakuwa nina bashasha, mimi ndo nitakuwa nina furaha muda huo sasa, eh? Aisha, hebu nielewe kitu ambacho mimi natamani uwepo. Nielewe sehemu ambayo natamani uwepo Aisha. Eh? Nielewe. Sikiliza Aisha. Sasa hivi kwa sababu bado mambo mengine yanaendelea endelea, eh? Wewe tuendelee tu kushirikiana hayo mambo mengine kama yanavyoenda, lakini sisi tu tuna lengo letu lingine. Aisha, mimi natamani wewe ndio uwe umekaa pale juu.
Basi sawa, nitalifanyia kazi hilo jambo.
Yani ulikuwa wapi? Yaani mimi hapo sasa unanikosha. Hapo unanikosha. Yaani unajua nini nataka? Aisha. Yaani wewe bwana. Yaani hivi ndio unatakiwa kuangusha marehemu babu yako. Yaani wewe.
Sauda, una uhakika yule hajatuona?
Usijali. Na kwa sasa yuko chini yangu hata kama akituona.
Sawa, haya niambie kitu gani ambacho umeniitia hapa?
Kuna jambo nataka unisaidie.
Ni jambo gani hilo?
Vitu vyote vimekamilisha. Kuna kitu kimoja tu. Pale nyumbani unapoishi kuna kitu ndani.
Kitu? Kitu gani?
Kuna kitu ambacho kinaweza kutusaidia mimi na wewe. Mimi siwezi kuingia mule ndani. Wewe pekee ndio unaweza kukichukua kile kitu. Kwa sababu mzee Ngadu ameweka uzio.
Sasa mimi nitajua ni kitu gani?
Nitakupa dawa. Kwa sababu hicho kitu huwezi kuona kwa macho ya kawaida. Nikishakupa dawa utakiona, utakichukua na utaniletea.
Sawa. Mimi nitafanya vile ambavyo unataka. Lakini na mimi ombi langu ndo lile lile.
Usijali, nitakusaidia.
Poa, niache niwahi. Si unajua nina mgeni pa?
Haya, sawa. Ingia kwenye 18 nikunyooshe.
Mama.
Dada. Dada vipi?
Naumwa.
Jamani, sasa utapata wapi msaada? Hamna hata mtu. Utampata nani? Pole pole, jikaze.
Masha, kuleta kwangu hapa, kuleta hapa, kuleta hapa. Sio kwa lengo baya. Sio kwa lengo baya.
Kama una lengo baya hapa umeniletea nini?
Masha. Masha. Najua mipango yenu. Najua kati yako wewe na Sauda. Najua. Sikiliza. Sauda sio mtu mzuri. Ndio sababu kubwa nakuletea hapa. Kuja kukwambia hivyo, kuja kukwambia Sauda sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri hata kidogo.
Sawa, nimekusikia unasema Sauda sio mtu mzuri. Wewe sasa, yani pointi ambayo uko nayo niambie ni nini?
Masha. Hebu amka kidogo Masha. Hebu amka japo kidogo. Amka. Mwenye njaa haambiwi karibu Masha. Haambiwi. Alafu mwenye macho haambiwi tazama.
Masha, Sauda, hala nzuri na wewe. Sio mtu mzuri hata kidogo. Sio. Nisikilize. Yaani Sauda anakutumia tu, anakutumia. Alafu ukishamtimizia malengo yake anakuua. Unakufa.
Yaani kama nimepotea kabisa huko. Njia kama yaani huku nishapotea huku. Bwana, hisi nimeshapotea hapa. Sasa nipite wapi? Maana hizi njia zote zinanichanganya.
Sokesi. Ndio kwanza niwahi.
Kaka shwari.
Salama.
Vipi ndugu yangu?
Sawa vipi?
Shwari. Kaka samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Nahisi hapa nimepotea. Hivi njia kwenda kwa Mzee Ngadu hapa ni wapi?
Kwa Mzee Ngadu? Sasa mbona kwa Mzee Ngadu ushapotea?
Nimepotea?
Ushapotea. Kwani unatoka huko au unatokea huko?
Natoka huko.
Kwa Mzee Ngadu ni huku. Na huku ulikuwa unaenda kijiji cha pili. Yaani huku unakwenda kijiji cha pili.
Sasa nielekeze basi kwa Mzee Ngadu.
Sawa, kwa sababu mimi naenda hivi tutaongozana. Afu mimi nitakuja njia kwenda kwa Mzee Ngadu, afu mimi nitaendelea na safari zangu.
Asante kaka, utakuwa umenisaidia sana.
Poa.
Bana, nimekuleta hapa, nataka kukusaidia. Nataka uwe chini yangu. Nitakufundisha uchawi, utakuwa mchawi mkubwa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu Mzee Ngadu akijua umemsaliti, una maisha. Kwa hiyo nataka nikusaidie uwe mchawi, utakuwa chini yangu. Hawa wakina Lufambo wote hawa wakina Aisha watakuwa chini yako. Umeelewa?
Kiukweli nakushukuru kwa kunitoa katika mateso kama yale. Umeonyesha roho ya kiungwana. Kusema ukweli, ukifa uozi, na ukioza unuki, na ukinuka perfume. Nakushukuru sana. Kama utanifundisha uchawi, mimi niko chini yako, yaani uwe mkuu wangu.
Sawa, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Kingine, usimwambie mtu yoyote, kwa sababu ukimwambia mtu yoyote unaharibu kila kitu. Sitaki mtu yoyote ajue, si umenielewa?
Hiyo halina shida.
Hii sio sehemu salama, inabidi hapa tuondoke haraka sana, si umeelewa?
Hapa sasa nimepakumbuka hapa.
Basi sawa. Sasa njia yenyewe ndo kama njia hiyo yenyewe ndo hiyo. Ukifika hapo kuna mwembe mkubwa utauona. Nyumba utakayoona hapo mbele ya mwembe ndo hapo hapo.
Asante kaka, shukrani.
Vipi mpenzi wangu? Umenisubiri muda mrefu eh?
Unasemesha?
Anaongea na mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Eh. Umekuja muda mrefu eh?
Ndio, nimekuja muda mrefu.
Basi nisamehe.
Okay, shukrani.
Ah. Sasa tukaondoka basi.
Basi poa.
Ah. Kwa makini.
Kuleta huku maana pale ilikuwa sio sehemu salama. Sasa najua wewe Mzee Ngadu unajua siri zake nyingi sana. Unaweza kuniambia chochote?
Kama nilivyokuambia, kwa sasa mimi ni cha wako, siwezi kukuficha chochote. Nitakwambia kila kitu. Kwa sasa nina siri moja tu ya Mzee Ngadu. Mzee Ngadu aliniambia yeye ni mateka na ametekwa na mkuu.
Mateka? Je, alikutajia hilo jina la yule mkuu?
Hapana, hakuniambia. Wakati anataka kuniambia tu Masha aliingia. Hakuendelea tena kuniambia.
Sasa usimwambie mtu yoyote, maana hata wale hawana nafasi kwenye utawala wangu. Kwa hiyo maana nikifanikiwa tu na waua wote.
Mbona umechelewa?
Nilipotea.
Ulipotea? Eh, pole.
Asante.
Kuna kitu naomba nikuulize. Hivi ni njia gani unaweza kutumia ili kumshinda adui yako?
Ili kumshinda adui yako unatakiwa kuingia kwenye ngome yake na kujua silaha anazotumia.
Safi.
Aisha, Aisha, nilikwambia Aisha. Nilikwambia Sauda sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri hata kidogo. Nilikwambia, tazama. Yani sio mtu mzuri kwako na kwangu, sio mtu mzuri. Umeona eh? Umeona eh? Hapana, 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 hapana. Aisha, Aisha, hapana. Hutaki kufanya hivyo. Hutaki kufanya. Hutaki kufanya hivyo. Aisha, ni heri kujifanya mjinga kwenye kundi la wapumbavu. Ni heri kujifanya mjinga eh? Ni heri.
Mayope, naumwa na miezi 12 sasa.
Karibu.
Mtoto hachezi wala ageuki. Unanisaidiaje? Maana sielewi, sisikii hata dalili ya uchungu. Yaani mtoto hafanyi chochote tumboni. Yaani nimebeba mimba na mwaka mzima sasa. Naomba nisaidie.
Pole sana dada. Hebu mkono lako.
Mkono gani?
Mkono wako mmoja leta hapa niangalie.
Kuna nini?
Pole sana.
Asante.
Umeshawahi kulala ukaota kuna watu wanachezea tumbo yako? Wachawi wamebeba mtoto wametoa hapo. Hakuna kitu hapo ndani. Ni nyama tu iko hapo. Nyama imejaa tu hapo, hakuna mtoto. Pole sana.
Mayope, naomba nisaidie. Naumwa.
Nitakusaidia. Unajua nini? Hapa kijijini Wachawi wanachezea sana watu. Hiyo kitu ndogo sana kwangu. Naweza kukusaidia. Na nielewa? Kwa hiyo kitu mimi nitakusaidia wala hakuna shida. Kijiji wote wanajua hapa Mayope nani. Na nielewa? Sasa mimi ndo Mayope. Nitakusaidia kila kitu itaenda sawa.
Naomba mfanye kama nilichoelekeza. Kama nilichoelekeza. Kama nilivyoelekeza.
Masha. Mayope. Mayope. Sikiliza. Sikiliza. Unajua nimekuita eh? Nimekuita kwa jambo hili moja. Sawa eh? Sawa. Sikiliza. Mayope. Sisi ni wanaume, unajua eh? Sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume. Sasa wewe unakubalije sisi wanaume, sisi tuwasaidie wale wanawake ili wawe wakuu, watuongoze sisi wanaume? Yaani kabisa sisi tumekaa wanaume tunaongozwa na wanawake. Wewe ili jambo unalionaje? Kwa sababu hata kwenye vitabu, yani vya enzi na enzi, vitabu vile vitabu vya karne. Yani vilishaandikwa, mmeandikwa manabii, mmeandikwa viongozi wengi tu aina mbalimbali. Sio ndio eh? Lakini haijawahi kutokea kiongozi mwanamke akaongoza wanaume. Sikiliza Mayope, unakubalije? Unakubalije? Ili swala unalionaje ili swala?
Ndugu yangu, siwezi kusaidia mtu yoyote katika hii kijiji wakati bado sijajua hatima ya mzee Ngadu iko wapi. Kwa sababu mzee Ngadu ndio amefundisha mimi uchawi. Kila kitu inayoendelea hapa kijijini kuhusiana na uchawi, mzee Ngadu ndio amenifundisha mimi. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusaidia mtu kitu yoyote.
Mayope. Mayope, mbona unachelewa kuwaza? Usichelewe kuwaza Mayope. Sikiliza Mayope, Mayope, mimi naamini kitu kimoja, sawa? Mimi naamini wewe una mizimu mingi, una nguvu kubwa. Yaani mimi naamini. Tena ngombe Mayope, ngombe, sikiliza, hata wewe hapo. Yaani mimi naona wewe ndo unafaa kutongoza sisi kwa sababu wewe una nguvu nyingi Mayope. Jitazame, usichelewe kuwaza. Jitazame, ona hata yaani una nguvu Mayope, uko wapi?
Sasa ni sawa ndugu yangu, lakini inatakiwa mpate muda ya kutosha kufikiriana na hiyo jambo. Siwezi kuamua kitu yoyote kwa sasa hivi, lazima pate muda ya kutosha, kwa sababu mzee Ngadu ni muhimu sana kwangu.
Kidogo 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 kidogo. Unanitia moyo eh? Unanitia moyo. Lakini sasa usichukue muda mrefu, usichukue muda mrefu kuwaza. Sasa hivi naona kuna harakati nyingi nyingi zinaendelea, harakati nyingi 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 nyingi, usichukue muda.
Masha, mimi naona nataka niondoke hapa.
Uondoke? Unaondokaje? Uliyemjia hujamkuta, na isitoshe umekuja leo. Unaondoka vipi?
Mimi naona siwezi kuendelea kukaa hapa.
Usiondoke kwa sababu huyo uliyemfuata hujakutana naye. Babako mkubwa atarudi kwa sababu ni kazi yake, huwa anaendaga huko anakatakata mbao siku mbili tatu, lakini anarudi. Inabidi tu msubiri, sawa?
Lazima niondoke.
Ila sio kwa huu usiku. Ninavyokijua kijiji hiki na huu usiku ufiki popote. Na kwa nini unataka kuondoka?
Nahisi tu hivyo. Hichi kijiji kimenishinda.
Ndio umekuja leo afu unasema kijiji kimekushinda. Mimi nakuomba tu usiondoke. Kwanza subiri nikakuandalia chochote, sawa?
Hapa lazima niondoke.
Mwenyewe simuoni kabisa. Yaani nimemuona kabisa simu kashika mkononi, afu baadaye naona kitu hakipo kabisa. Afu niendelee kukaa hapa? Hapana.
Lufyambo, tunaitana vipi kabla ya kikao?
Sauda, nikuangalia mimi najisikia amani, najisikia furaha. Ndio. Najisikia furaha. Sikiliza. Sikiliza Sauda. Sauda, nimekuita kwa ajili ya kitu kimoja. Kwa ajili ya jambo moja. Sikiliza. Aisha. Aisha ana tatizo. Sauda. Sikiliza nikwambie. Aisha hana nia nzuri na wewe. Hana nia nzuri na wewe Aisha. Aisha ulipanga naye ili akusaidie mambo ili wewe mkubwa. Sikiliza, mimi kaniambia vitu vyote. Kaniambia hivi, kaniambia vile vitu ambavyo umepanga naye, ulivyopanga naye hawezi kufanya hata kimoja. Kwa sababu hawezi kumdhalilisha marehemu babu yake, hawezi. Kwa sababu anasema kwamba babu yake aliwekwa mkuu wa wachawi hapo mwanzoni. Sasa hawezi kumdhalilisha akakusaidia wewe, alafu wewe ndo ukaanza kumtuma tuma. Yaani unamtuma eti Aisha fanya hiki, Aisha fanya hiki, wakati yeye ana uwezo kumiliki wewe na akakutuma. Sasa anataka kupindue. Sikiliza, Aisha sio mtu mzuri. Na kuamsha Sauda, Sauda uamke. Sikiliza, yani Aisha ana njama kubwa sana. Hata banda chawa mzee Ngadu. Yaani pale tulipomweka anajua kwamba wewe ndio unamchukua na anajua kwamba Mzee Ngadu ni mateka. Anajua. Na anajua pia, anajua kwamba wewe sasa hivi unatafuta kumjua kwamba mkuu alimweka mateka Mzee Ngadu ni nani. Vyote anajua. Kaniambia mpaka ile swala la Kilingeni pale. Siku yetu mtafuta Mzee Ngadu. Kaniambia eti yo, unajua, yani yule anajifanya anajikuta yeye ndo mkubwa, anajikuta anataka ukubwa. Yani pale siku yetu tunatumia nguvu kidogo tu. Yani nguvu kidogo amejamba kilingeni. Sasa tukimpa ule ukubwa, si ndo atanyia kilinge kabisa. Yani mimi yani ameniambia sasa mimi nimeshindwa kukaa na hivi vitu. Nimeona tu nikuletee. Nimeona nikuletee. Nimeona nikuletee Sauda.
Sasa ina maana Aisha anataka kunisaliti mimi, si ndio?
Pigia mstari. Yaani wewe pigia mstari, alafu sikiliza. Unajua mimi niko upande wako. Yaani mimi niko upande wako. Na nikikuangalia Sauda, mimi nafurahi. Yaani mimi nakuwa na amani. Unajua, yaani wewe ndio unafaa kuwa kiongozi. Yaani pale ukae, uanze kugawa majukumu, fanya hiki, fanya hiki. Yaani una damu ya uongozi, una damu Sauda. Kwa nini Aisha akufanyie hivi? Mimi ndo maana nimeshindwa kuvumilia.
Nimekuelewa. Aisha, ama zangu ama zake. Na leo kwenye kikao cha usiku siji. Ama zangu ama zake. Hawezi kunifanyia hivyo.
Tulia. Sauda, Sauda utaharibu. Sauda utaharibu. Sauda utaharibu. Tulia. Mimi sijakwambia ili ukaanze kufanya fujo. Ili ukalivurumue. Sikiliza. Simba mwenda pole. Sauda. Simba mwenda pole.
Siwezi.
Ndo mla nyama. Sikiliza. Hatuwezi kuhangaika na matawi wakati hatujakata mzizi. Tukate kwanza mzizi, Sauda. Unanielewa? Nielewe. Haya matawi tuyaache. Tuyaache kama yalivyo. Tukate kwanza mzizi.
Sawa. Nimekuelewa.
Tulia.
Miungu ya mababu wa mababu na mabibi, naombeni nguvu zenu. Maana naona Sauda anataka kunipanda kichwani. Nataka nimuonyeshe mimi ni nani. Maana naona Ameamua kutangaza vita na mimi. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba haniwezi. Enyi miungu, nisikilizeni, naombeni nguvu za kutosha.
Sauda, Sauda, Sauda. Bila shaka atakuwa ni Aisha eh? Atakuwa ni Aisha. Atakuwa ni Aisha ndo kafanya hivi eh?
Ni kweli, bila shaka ni yeye, na ameonyesha kabisa dhahiri kwamba anahitaji vita na mimi, na nitamuonesha.
Sauda, Sauda, ni kweli, ni kweli. Lazima mkomeshe, lazima eh? Lazima. Mimi niko upande wako. Kwa sababu Aisha ni mtu mbaya. Alafu adui yako wewe ndo adui yangu mimi, si ndio eh? Si ndio? Adui yako wewe ndo adui yangu eh? Sikiliza Sauda, mimi nitahakikisha hii vita haiwi ya kwako peke yako. Hii vita sio ya kwako binafsi, ni ya kwangu pia, inanihusu eh? Inanihusu. Sasa mimi nitapambana kwa upande wako. Ngoja nikajiandae kwa ajili ya hii vita. Hawezi.
Salama, karibu. Karibu.
Madevu yupo?
Unasemaje?
Madevu yupo?
Kalala.
Ama kweli nimeamini siku zote kibaya hakikosi mwenyewe.
Kwa nini unasema hivyo rafiki yangu Sadi?
Tangia nimekufahamu sijawahi kukuona ukiwa na mwanamke mwingine zaidi ya yule tenge wa kike. Kaka, wenzio tunang'ang'ana na piskali sasa hivi, wewe unazidi kung'ang'ana tu na pipikali.
Sio kwamba sijajaribu kubadilisha wanawake, nishafanya, ila nikiingia nao ndani hamna shughuli.
Unamaanisha nini labda?
Unaenda wapi?
Kila ninapoenda lazima ujue.
Naongea na wewe, nakuuliza unaenda wapi?
Yaani haisimami zaidi ya kwamba inasimama kwa mwanamke yule tu.
Kwanza nikupe pole. Pole sana.
Asante.
Lakini kwa hapo mimi naamini Mhaya wewe unatumika.
Natumikaje sasa?
Unatumika ndio.
Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini si uniambie?
Masha, huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Kuna nini? Hii nini?
Hiyo utatia kwenye maji, kisha utanawa uso, alafu utaona hicho kitu.
Ah, sawa. Sasa hivi na safari zangu. Nitafanya baadaye nikirudi nyumbani.
Masha, Masha, achana na hizo kazi. Kwani wewe hutaki tumwangamize Mzee Ngadu?
Nimekwambia nina safari zangu, nikirudi nitafanya, sawa?
Hivi anapata wapi jeuri ya kunipandisha sauti?
Hatimaye Lufyambo mimi naenda kuwa mkuu wa wachawi. Eh? Jamani, raha sana. Lengo langu linaenda kutimia, lakini ili nitimize lengo, ili lengo langu na mawazo yangu yawe sawa sawa, nataka kumjua kwanza huyo mkuu. Nataka kumjua kwanza huyo mkuu, nimjue. Naamini ujio wako na jambo.
Sasa nimeamua kupambania ukoo. Maana naona Sauda anataka kunipanda kichwani. Sasa usiku wa leo hawezi kufika kesho, na ndo mara yake ya mwisho. Yaani leo ndio atavuta pumzi yake ya mwisho.
Unaanza kunipa furaha, unaanza kunipa tabasamu, unanipa tabasamu. Aisha, mimi niko upande wako, niko upande wako. Na niko tayari hata kutoa uhai wangu ili kupambania pumzi yako. Aisha.
Sawa. Unaonaje hili jambo tumshirikishe Mayope? Naona ndio litakuwa kwa wepesi sana.
Umewaza sahihi. Umewaza sahihi. Mayope. Nitaenda kuongea naye. Nitaenda kuongea naye. Nitaongea naye. Naamini hata nipinga. Hata nipinga.
Naomba ulifanyie kazi.
Aisha.
Yaani wewe ukiona tukichaka mavi hi. Yaani utaki hata tukija tuongee tu alafu niondoke. Yaani wewe muda wote ni shenzi nini?
Aisha. Sasa vita inapamba moto. Inapamba moto eh? Inapamba moto. Aka. Mimi sina tatizo na wao. Yaani wenyewe wapambane tu, wenyewe wapambane shauri yao. Yaani mimi nimekaa huku. Nimekaa huku. Yaani muruu mustarehe. Nasubiri naona utawala wakwenda kukalia kile kiti. Huwa hapa, huwa hapa. Yaani wenyewe acha wapambane.
Wewe dada, hebu njoo hapa. Ina maana njia yote, ina maana mpaka umesukuma hujaniona au?
Ukujiona kama umekaa njiani? Unataka nikufanye nini? Eh?
Unasemaje?
We kaka, acha dharau. Nitakutandika makofi wewe.
Eti unasema?
Nitakuchapa makofi.
Nimeamini nyinyi ndio wanawake ambao mnasema kama wewe mwanaume kweli piga. Sasa ngoja nikudhihirishie kwamba mimi ni mwanaume kweli. Kenge.
Mkuu, kisasi cha marafiki zako ulishalipa. Sasa kwa nini unaanzisha mapambano na watu wengine?
Daka, Latifa na Rehema walikuwa na ndoto kubwa sana, lakini yule mzee kwa sababu zake zisizokuwa na msingi amekatiza ndoto zao. Siwezi kuruhusu uzao wake uharibu ndoto za watu wengine.
Kwa hiyo unataka kuonyesha uhalisia wako?
Ndiyo Daka, kwa sababu vita ya usiku huwezi kupambana mchana.
Vipi kuhusu yule kijana, ni muue au?
Hapana, mwache kidogo, bado nina kazi naye, ila ninachotaka asitoke ndani ya mji. Hakikisha hilo.
Sawa.
Kaka, mambo?
Poa poa, za kwako?
Nzuri tu. Samani, naulizia hichi ndo kijiji cha Mwenda ule?
Ah, ndo hiki ndo chenyewe.
Samani, kuna mtu namuulizia anaitwa Salimu, unamjua?
Salimu.
Eh.
Salimu. Kwa nini unamuuliza Salimu?
Salimu ni baba huyu mtoto.
Afadhali nimepata mtoto kutoka kafara. Na huyu sitomwacha salama. Na nitamshughulikia haraka iwezekanavyo. Sawa. Sawa, na nikuulize. Huku alikuelekeza nani huku?
Maana alikuwa kule mjini, alisema anakuja huku nyumbani, ni mwezi ushaisha. Lakini nikimtafuta kwenye simu simpati, ndio maana nikaamua nifunge safari nije huku.
Ah, sawa. Sasa sikiliza. Mimi sikushauri uendelee kuingia kwenye hichi kijiji.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe unamtafuta huyo Salimu. Salimu alishapotea.
Amepotea?
Na tangu amepotea, ametafutwa sana, lakini hajaonekana. Hajaonekana eh? Sasa sikushauri uendelee kuingia.
Nimejaribu kumuelewesha Masha lakini amenikatalia. Naona msimamo wake bado ni ule ule.
Sawa, nimekuelewa.
Na nimekusikia vizuri. Sasa nisikize kitu kimoja. Hiyo kazi aliyokupa Masha kugema mafuta, naomba kuanzia leo uiache na usiifanye tena. Na kingine kuhusu hilo swala ambayo yeye analolifanya na hataki kuliacha, hilo nitazungumza naye mimi mwenyewe, na asiponisikiliza basi nitafahamu nini cha kufanya. Wewe unaweza kwenda.
Sawa baba.
Habari mkuu.
Sina haja ya salamu. Ninachohitaji unipe habari ulizozikusanya siku ya leo. Unawashwa eh?
Hapana. Nilikwambia Sauda, ni mimi nikiwa upande wako ujue umepata mtu sahihi.
Embo acha kujizungusha, twende kwenye pointi.
Sauda, nimemjua mkuu.
Mwaya, mbona una mabegi? Unaondoka hata bila kuniaga?
Daka mpenzi wangu, siwezi kuendelea kuishi kwenye hichi kijiji.
Kwani kuna nini? Mbona umechukua uamuzi kama huo?
Daka, namba yako ninayo, nazidi kuchelewa, nitakupigia.
Anaitwa nani? Nimekwambia nani mkuu? Unaniigizia eh? Si ndio? Unaniigizia eh? Banda nakuua. Nakuua Banda. Mkuu nani? Unaniigizia si ndio? Mkuu nani nimekwambia? Wewe mkuu ni nani? Nini? Wewe si nimekwambia niambie. Nakwambia mkuu nani? Banda nakuua. Nakuua! Nakuua!
Masha, tulikubaliana nini?
Masha mwanangu, kuna tatizo gani?
Baba, Mzee Ngadu amemuua Latifa na Rehema bila sababu yoyote. Nahitaji kulipa kisasi,
Siku zote hasira ni hasara, na ukumbuke mzee Ngadu naye ana nguvu.
lakini naamini za kwangu ni zaidi. Haniwezi.
Hata kama una nguvu, na sikatai, ni kweli mwanangu una nguvu, lakini unachotakiwa wewe ni kuingia kwenye ngome ya mzee Ngadu na ukaujua udhaifu wake ili uweze kupambana naye. Na kwa sababu mzee Ngadu anakuhitaji wewe, basi tumia udhaifu wake ili uweze kumshinda vita.
Unamaanisha nitembee naye?
Sina maana hiyo tena, sina maana hiyo kabisa, ila ili uweze kushinda vita hiyo, basi ni lazima uingie kwenye ngome yake na ukamchunguze, na ndipo utakapojua madhaifu yake ili uweze kuishinda hiyo vita.
Nitawezaje Kwa sababu mimi pia ni mchawi. Nikiingia lazima atajua.
Nataka nikutengeneze kwenye miili miwili. Mwili mmoja utabaki hapa ambao utakuwa na uchawi. Alafu mwili mwingine utakuwa hauna uchawi, ndio utakwenda kuutumia kwa mzee Ngadu. Hata kujua kama wewe ni mchawi. Hapo lazima utamshinda na utashinda vita yako ili uweze kulipa kisasi. Hebu nitazame.
Najua baba, lakini ilibidi tu nifanye vile.
Hapana, umekosea sana. Tena sana. Kama kisasi chako ulishakifanya, sasa kwa nini unaendelea kufanya vitu ambavyo havina msingi mwanangu?
Nisamee babangu, lakini siwezi nikawacha wale. Yaani nimepanga nimalize mmoja baada ya mwingine.
Hilo ni kosa, tena ni kosa kubwa ambalo umelifanya. Umewaingiza watu kwenye kosa ambalo hawajalifanya na wala sio watu ambao walikukosea wewe. Kama kisasi chako umekifanya, usitake miungu ikakasirika kwa kuwakosea watu ambao hawahusiki. Hilo ni kosa mwanangu. Kazi yako umeshamaliza, kwa nini usiachane na hayo mambo mwanangu?
Utanisamee baba, na kuheshimu sana, tena zaidi ya sana, lakini kwa hili naomba uniache.
Hana tofauti kabisa na wale bibi yake. Yaani ni mbishi mbishi, hataki hata kusikiliza.
Aisha, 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 unaamini itafanya kazi eh? Itafanya eh? Itafanya.
Lufyambo, najiamini sana na huwa ninachotaka kufanya hakijawahi kufeli hata siku moja.
Sawa, sawa, sawa. Aisha, Aisha, mimi nakuamini, nakuamini.
Basi
Na niko upande wako, niko upande wako. Tunamwangusha Sauda eh? Tunamwangusha eh?
tulia uone. Jambo limeisha. Tusubirie tu maiti na msiba, tujiandae kwa mazishi.
Kweli Aisha eh? Yani wewe ndio maana niko upande wako, ndio maana nakuamini eh? Nakuamini. Kweli. Wewe hapo, wewe, yani siku ukiwa mkuu, siku mkuu pale Kilingeni pale. Yani unakuwa bonge la mtu, yani unakuwa bonge la mtu, unajua. Yani kwanza utapendezea, utapendezea. Unajua utapendezea eh.
Wewe vipi?
Aisha, nishikie.
Vipi?
Nishikie, nishikie.
Wewe maji unayo? Mbona anatumia muda mwingi sana? Analisha au?
Kula makande. Ah, jamani. Walufyambo. Jamani. Lufyambo. Hii muda unaenda. Ngoja nimfuate. Lufyambo.
Muda wote huo.
Twende.
We, vipi mbona sikuelewi?
Sauda. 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 Aisha. Aisha amekutegea tego.
Tego?
Sauda. Nataka kujua. Nataka kujua eh? Nataka kujua. Njoo. Njoo.
Basi kuelewi Lufyambo.
Utanielewa. Subiri. Subiri. Umeona eh? Umeona. Umeona. Aisha amekutegea. Aisha anataka kuhakikisha kwamba jua la kesho asubuhi haulioni.
Eh?
Aisha. Ile ni rezi nyekundu ikimaanisha kwamba ni kafara. Aisha anataka kutoa kafara.
Aisha anazidi kuchochea kuni kwenye moto. Hey, nitamfurahisha. Komesha. Yaani huyu Aisha inabidi niepue dawa yake hata kama bado haijachemka. Hata kama bado haijachemka niepue. Hawezi kunifanyia hivi. Hawezi kunifanyia hivi kabisa. Nitamkomesha. Komesha. Nitamkomesha Aisha.